Alright. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam. Katika Pitapita za Kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na make sure unapozidi pale, kama ni mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na usemezane nami pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, eh? Haya, God bless you. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikufahamishe maeneo yapi nilifika kwenye Pitapita za Kwangu asubuhi ya leo. Nilianzia eneo la inaitwa Buuri. Buuri iko kule, ni Buuri ama Buuri, iko kule maeneo ya Meru. Watu wa Meru, ando wa Meru. Mtu wetu wa IT hapo unajua wanatoka kule Meru. Naam. Nikafika kule Meru karibu na kwao tu hapo. Naam, ambapo kuna kidosho mmoja aliyekuwa ameolewa kwenye boma moja eneo hili alijipata pabaya alipokemewa na mashemeji kwa tabia ya kualika mpango wa kando nyumbani. Yaani siku hizi imefika hapa hata hana aibu. Hey. Inasemekana kulingana na habari ni kwamba mme wa kidosho huyo alikuwa akifanya kazi mjini na kila kidosho alipolemewa alifika mahali akaalika. Yaani kwa sababu mume wake ako mbali, does it give you a reason kukosa uaminifu? Na sasa imeenda to an extent kwa ile matrimonial bed unaleta mtu ndani. Ndugu za huyo mwanaume walifika mahali wakazushia huyu mwanadada. Surely you don't even respect your matrimonial bed. Anafika mahali na anasema unajua mume wangu ako mbali. Really? Ati anakaa huko sana. Shindwa mfululizo. Siuende basi uishi naye. Na waume ambao mnaacha watu nyumbani, wajeni kwa hapa majaribu, lakini haikupi sababu. At all costs, be faithful. Mwamini Mungu atakuwezesha. Anyway, alifanyika wapi? Kule Buuri, eneo la Meru. Nikitoka kule nikavuka mpaka eneo la Molo Nakuru. Watu wa Molo, kule Molo. Na kule Molo kuna Polo mmoja na mkewe, Polo na mkewe eneo hili la Molo waliwashangaza wazee wa kijiji, kila mmoja wao alipokiri kutumia mshahara kwa mahitaji ya jamaa zake kutokana na tofauti za ndoa. Habari zasema kuwa kipusa huyo alizidi kutuma mshahara wake kwa wazazi na dada zake mwezi baada ya mwezi licha ya mumewe kumtaka amsaidie kubeba mzigo wa boma. Hatimaye Polo aliamua kufanya vivyo hivyo kwa kuwatumia jamaa zake pesa kila mwezi huku akiacha boma mambo muhimu bomani. Tofauti zao zilifikia wazee wa kijiji na wakaamua kuingilia kati, kwani walisikika wakilumbana kila mara. Kwenye kikao wawili hao walijieleza vivyo, wakashauriwa wasaidiane kujenga boma pamoja. Unajua ule msemo wanasema mshahara wako ni wetu na wangu ni wangu, Mke afunguka. Kwa hivyo mshahara wako ni wetu, wangu ni wangu. Really? Okay. Kwa hivyo alifika mahali baada ya mama kukaa, mshahara wako ni wetu na wangu ni wangu, mzee naye akasema tit for tat. Kwa hivyo wakaacha watoto wao, wakaacha familia yao, the immediate family. Mama anachukua mshahara wote peleka kwao, mzee anachukua mshahara wote anapeleka kwao. Sasa nani mjinga hapo? Mjinga ni hey, ulimwengu na watu. Nikimalizia mpendwa msikilizaji, nimalizia eneo la Kalambani kule Kitui. Kalambani Kitui, asemekana kwamba mfawidhi aliyekuwa akiendesha sherehe ya kulipa mahari sehemu hii alikiona cha mtema kuni alipodhalilishwa na mama hadharani. Wanawake wengi hapa hawajui kupika wala kutandika kitanda. Wengine wamefika hapa bila hata kuoga. Jamaa aliropokwa. Matamshi haya ya jamaa huyo yaliudhi kina mama na wakamkaripia vikali mpaka mkutano nusura uishe. Wewe unaongeaje vibaya? Ati kuna mama wako hapa hajui kuoga, hata wengine hawajaoga, hajui kupika, na hata wengine hawajaoga, amekuja tu. Ukiongea vibaya kuhusu kina mama ndio utajua hujui. Jamaa alijua hajui, walimkaripia, walimpigia kelele nusura mkutano ufike mwisho, lakini ulisimama kwa saa kadhaa kabla upate kuendelea. Please, hata kama kuna mmoja ama wawili, usi generalize ukasema wote wako hivyo ama wengi wako hivyo. Please, kuwa na utu bana, kuwa na utu. Anyway, utajua hujui. Mi hapa ni VMM, ni katika Pitapita za Kwangu, nakwambia haya ndio yalifanyika katika baadhi ya maeneo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, alafu Mungu akutende wema, au sio? VMM, ukipenda Victor Mandala, nijuze pia lipi limekubamba zaidi katika haya yote ndani ya Pitapita za Kwangu. Shalom and God bless you. Subscribe.